Wanaotufuatilia hawa, kuna watu ambao tayari wako kwenye dimbwi la magonjwa, wameshagonjeka tayari. Alafu kuna watu ambao hawana magonjwa bado, lakini kalenda ya kuzimu inawasubiria mpaka wafike miaka 40 ndio wampe kisukari. Kuna mwingine magonjwa utakayoyapata ni magonjwa ya asili. Tuna watu ambao magonjwa walionayo sio magonjwa original, ni magonjwa ya kurithi, yanahama baba kushuka kwa watoto mpaka kwa wajukuu. Baraka zinaweza kurithishwa, laana zinaweza kurithishwa, utele unaweza kurithishwa, magonjwa yanaweza kurithishwa. Unakumbuka kwenye Biblia nabii mmoja alimwambia hivi, baada ya jemedari mmoja kumuua mtu mmoja, Daudi akamwambia asikosekane kwako mtu mwenye vidonda anayeomba chakula. Yaani maana yake laana ilikuwa inashuka kwenye kizazi chake, kizazi chake, kizazi chake. Si alikuwa nani kwenye Biblia? Daudi alimwambia yule mtu asikosekane kwako mtu mwenye vidonda. Kwa hiyo kwenye kizazi chake chote yule bwana, watoto wake alipatikana mwenye vidonda, wajukuu walipatikana wenye vidonda. Kwa hiyo vidonda vilikuwa vinashuka mara tena na tena. Kuna mtu yuko hapa, inawezekana ana kisukari, ameambiwa una diabetes type A, kumbe diabetes alionayo imetokea kwa bibi, sio kwake, imetokea kwa bibi mzaa baba, imetokea kwa bibi mzaa bibi, ndio kaipata yeye. Kati ya vitu ambavyo watu wanatakiwa kunotice, jambo linapohama kizazi kwa kizazi haimaanishi kwamba limetoka kwa baba litakuja kwako, litakuja kwa mtoto wako. No, linaweza kutoka kwa babu likamluka baba likaja kwako. Kwa mfano, unaona tatizo la mzee Ibrahim kuzaa na kijakazi. Ibrahimu alizaa na Ausigelo, alizaa na Ausigelo, Ausigelo anaitwa Hajiri, wakampata Ishmaeli. Lakini tatizo la kuzaa na Ausigelo likamluka Isaka, likaja kwa Yakobo, akazaa na Bilha, akapata kijakazi Bilha. Kwa hiyo tatizo la kuzaa na Ausigelo limeanza kwa baba, likamluka baba, likaja kwa mjukuu. Hata mambo ya kiroho, magonjwa yanaweza kurithishwa. Ugonjwa unaweza kutoka kwa bibi mzaa baba ukamluka baba yako ukaja kwako, lakini bibi ameshakufa tayari. Wewe leo ulikuwa hujui kwamba bibi alikufa na sukari. Wewe unapima unaambiwa una sukari type B, kumbe sukari ulionayo imetoka kwa bibi Zinduna. Ukisimama katika jina la Yesu ukairudisha sukari ilikotoka, inakuachia man of God, inakuachia woman of God, inakuachia.